Tulikubaliana kimsingi wafanyabiashara ndogo ndogo pale barabarani waondoke. Kilichosababisha kuchelewa, hatuwezi kuwaondoa bila kuwaambia tunawapeleka wapi. Ndio kwa maana niliuliza mwenyekiti wa wamachinga yupo, kwa sababu yeye ndiyo tumempa jukumu aangalie mitaa ambayo wanaona wao wanaweza wakafanya biashara vizuri ili tuwahamishe. Sasa hii lazima tuliwekee muda mfupi, Mheshimiwa Diwani, ili tupeane siku 14 kuanzia leo. Maanake haliwezi likaa tukawa na jambo halifiki mwisho. Libebe mwenyekiti wa wafanyabiashara ndogo wadogo pamoja na ile timu ya biashara ya manispaa idara, wapangiwe maeneo ndani ya siku hizi 14 kuanzia leo tarehe 1. Natarajia tarehe 14 watakuwa wamepangwa vizuri. Na kwa bahati nzuri tuna utaratibu wa kuwapanga wafanyabiashara wadogo.
Kituo chetu cha polisi Tandika sio kibaya, ila kimetawaliwa sana na sungusungu, si ndio polisi jamii? Hao tena wanafanya kazi, hata huyo askari ana afadhali, yaani yule mwenye kazi yake ana afadhali. Tusiwalaumu maaskari, hapana, kwa sababu inafikia kipindi sasa hivi sungusungu anapita mpaka katika vibanda vya gongo, yeye yuko peke yake au wako sungusungu wawili watatu, anakwenda kukamata, alafu mtu anakokotelewa, anamalizana kazi, shughuli imeisha. Polisi hajui.
Kwa hiyo kwenye hicho kibanda cha gongo hicho na unakijua Aha.
Maana mimi siwezi kusema inajulikana. Umeshanielewa kiongozi? Lakini sasa tunachosikitika, mimi siwezi kusema polisi Tandika hawafanyi kazi, hapana. Kituo kinafanya kazi, viongozi wanaenda na kazi vizuri, ila wapunguze sungusungu, si ndio polisi jamii
Mheshimiwa Diwani, twende taratibu, twende taratibu, twende taratibu.
wamezidi. Mama anaupiga mwingi vizuri tu.
Polisi jamii si wanatokana na nini? Mtaa husika si ndio unachagua vijana ambao wanafanya hiyo kazi? Hawa vijana wa kwenu wenyewe, hawa vijana ni watoto wenu, kwa sababu hakuna mtu anayekuja kufanya ulinzi shirikishi kwenye mtaa wako ambao sio mkazi wa ule mtaa. Hapa shida ni nyinyi wenyewe. Msihamishe goli, msikwepe wajibu. Huyu mama anaeleza, yuko sahihi, anawakosoeni. Hao vijana mnaowachukua kuwapa kazi ya kuwasaidia ulinzi sio waadilifu. Hili mama uko sahihi sana. Tunaomba Mheshimiwa Diwani, kaa na wenye viti wote mko hapo, wenye viti msimame, wenye viti wa mitaa. Mmelisikia ila mama? Hawa watu nyinyi ndio mnatuletea. Hebu pruni. Wanaolalamikieni achane nao. Wanawatengenezea sifa mbaya. Mwisho wa siku wanaonekana kama wanaokula mnakula nyinyi wenye viti, kumbe nyinyi wala hata mjui.